Serikali imesisitiza kuwa haibadilishi kamwe maamuzi yake ya kupiga marufuku karatasi za plastiki Jumatatu ijayo. Kampuni ambazo zinatengeneza mifuko hiyo ya plastiki zina changamoto kubwa kuendelea na biashara hiyo. Kwa wengine ndio mwanzo wa milango ya ajira kufunguka. Cecilia Wakesho na maelezo zaidi.
We are not retreating in this ban.
Ndiyo msimamo thabiti wa Wizara ya Mazingira nchini siku 5 kabla ya marufuku ya matumizi ya plastiki kung'oa nanga rasmi Jumatatu wiki ijayo. Waathirika wakuu ni kampuni zinazotengeneza bidhaa hiyo, na baadhi yao zimewatahadharisha wafanyakazi wake kutorejea kazini wiki ijayo. David Kioko ambaye ni babu wa watoto wawili amekuwa mtengenezaji wa mifuko ya plastiki kwa miaka 10 sasa na ameona dalili za hatari mbele.
Hata ile local products sasa tumeacha kukata, tunakata export only.
Kwa Francisca Mbinya, pato lake linategemea moja kwa moja na ajira ya wafanyakazi wa kutengeneza mifuko ya plastiki. Yeye hupika na kuwasambazia chakula.
Bags nazitegemea sana sana kwa kupaki chakula, sababu kama mboga iko na supu huwezi paki kama unapelekea customer, huwezi mbebea na bakuli mpaka uweke kwa plastiki ndio kwanza inakuwa warm.
Serikali iko mbioni kuwapa wananchi njia mbadala za kujisitiri ili kukwepa mkono wa sheria ambao ni faini isiyopungua milioni 2 au kalenda isiyopungua mwaka mzima. Alhamisi na Ijumaa wiki hii zikiwa zimetengwa kwa maonyesho rasmi ya mbinu mpya. Hata hivyo, sio wote watakaoathirika.
The carrier bags is just one part, one single product. There are so many other products like the tanks, the poles, and other materials that have not been banned.
Kwa wamiliki wa maduka makuu, matumizi ya njia mbadala kutawalazimu kuongeza ada juu ya bei ya bidhaa zao, ilhali hii ilikuwa njia ya kuwavutia.
Seriously worried because we used to give our customers the carrier bag for free, and now you want to tell your customers to buy.
I have a kiodo and I have another big bag, so I think it will move on. That will be fine with us.
Mafunzo kutoka Rwanda yanabaini kwamba safari ya kutupilia kwenye kaburi la sahau mifuko ya plastiki sio rahisi, ila wananchi hawana budi ila kuikubali. Cecilia Wakesho, KTN Leo.
Naam.